Kwa kipekee kabisa niwakaribishe makao makuu ya klabu ya Young Africans Jangwani jijini Dar es Salaam kwenye ukumbi wetu wa mikutano, na hii leo inakuwa press conference ya kwanza kwenye historia ya klabu yetu baada ya jengo letu kufanyiwa marekebisho na kupata sehemu nzuri kama hii ya mikutano ya waandishi wa habari. Leo kwa mara ya kwanza tunakutana mimi na nyie ndugu zangu waandishi wa habari. Lakini la pili, kwa heshima kubwa niwakaribishe wananchi, wanachama na mashabiki wa klabu yetu Young Africans na Watanzania kwa ujumla ambao wanafuatilia mkutano huu mubashara kabisa kupitia Azam TV, Yanga TV na vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vimekuja hapa Jangwani kwa ajili ya kutusikiliza. Kubwa tumewaita hapa ni jambo kubwa moja ambalo limegawanyika kwenye maeneo tofauti tofauti. Kubwa ambao tumewaitia hapa ni jambo kubwa moja ambalo limegawanyika kwenye maeneo tofauti tofauti. Jambo hili ni mchezo wetu wa Ligi ya Mabingwa Barani Afrika hatua ya makundi dhidi ya CR Belouizdad kutoka Algeria. Naamini kila mmoja wetu anafahamu ugumu wa kundi ambalo tupo na anafahamu nini Young Africans tunatakiwa tufanye kufuzu kwenye hatua ya robo finali. Ugumu wa kundi letu mpaka sasa hivi, kila mtu ana nafasi ya kuqualify kwenda hatua robo finali. Ahli ambaye anaongoza kundi ana pointi 6, Belouizdad anakamata nafasi ya pili ana pointi 5, sisi Young Africans tunakamata nafasi ya tatu tuna pointi 5 na Medeama kutoka Ghana wana pointi 4. Maana yake kwenye michezo miwili iliyobakia kuna pointi 6, na kila timu ikiweza kukusanya pointi 6 akamfunga mwenzake, hiyo timu ina nafasi ya kuelekea robo finali. Kwa hiyo kwa tafsiri rahisi, kundi letu Young Africans halina mbabe, halina mnyonge mpaka sasa hivi. Hakuna anayesema mimi ni mbabe wa kundi, hakuna anayesema mimi ni mnyonge wa kundi, kwa sababu namba zinaonyesha kila timu ina chances ya kuelekea hatua ya robo finali. Sasa sisi kwa upande wetu Young Africans, hesabu zetu zimenyooka kama rula. Hesabu zetu zimenyooka kama rula kwa sababu mchezo unaofuatia siku ya Jumamosi, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu, utakaopigwa Benjamin Mkapa majira ya saa 1 kamili jioni pale, pointi tatu hizi tukijaliwa kuzikamata, maana yake kwa asilimia zaidi ya 70 tutakuwa tumeshatumbukia kwenye hatua ya robo finali. 70% kama tutamkanda hapa vizuri Mwarabu, tutakuwa tumedumbukia hatua ya robo finali. Tunafahamu kuna mchezo mwingine utapigwa kule Ghana kati ya Ahli na Medeama, lakini mimi msisitizo wangu kwa mashabiki na wanachama Young Africans, hatujafika bado muda wa kupiga ramli upande wengine kunatokea nini. Kundi letu lipo fair kabisa, kila mtu afocus na mechi yake, aokote point, aende kwenye hatua inayofuatia. Kwa hiyo kwa sisi Yanga, akili yetu, nguvu yetu, maarifa yetu, ujuzi wetu wote ambao Mwenyezi Mungu ametujalia tuuelekeze Jumamosi dhidi ya Belouizdad, kwa sababu ndio mchezo uliobeba pasenti kubwa za kutupeleka kwenye hatua ya robo finali ya Champions League msimu huu. Tuliwaambia sisi tunaweka malengo kutokana na uhalisia. Baada ya kufika hatua ya makundi tukafanya tathmini yetu na tukawaambia ziko chances za Young Africans kucheza robo finali ya Champions League. Na hapa tulipofikia sasa hivi bado mechi mbili makundi yamalizike, nyote ni mashuhuda kwamba chances za Young Africans kwenda hatua ya robo finali ya Champions League zipo wazi. Tunatakiwa tumfunge CR Belouizdad Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Bas. Hakuna Mwarabu anatakiwa afe Benjamin Mkapa panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu. Kwa kutambua umuhimu huo na upekee huo, na nyote ni mashuhuda namna ambavyo ratiba yetu ya ligi imekuwa na michezo back to back, na sisi kama taasisi, kama klabu ya mpira tunataka fitness ya wachezaji wetu. Unajua hapa kidogo tuwasaidie watu ambao hawaelewi hivi vitu. Kuna utimamu wa mwili wa mchezaji Alafu kuna match fitness, utimamu wa mchezaji kwenye mechi. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Mchezaji anaweza akawa fit lakini akawa hana match fitness. Unasema zile kuna some amount ambazo mchezaji nguvu anazotumia kwenye mechi ni tofauti kabisa akifanya mazoezi au akicheza mchezo wa kirafiki, ni tofauti kabisa. Kwa hiyo sisi tunatambua umuhimu wa match fitness kwenye kikosi chetu na kuelekea mchezo wa Jumamosi, klabu ya Young Africans chini ya uongozi huu wa Engineer Hersi Said, tulizungumza na benchi la ufundi na wakatuambia tucheze mechi zetu. Hivyo tukiwa tunaelekea hii wiki ya kuelekea Jumamosi dhidi ya CR Belouizdad, kesho siku ya Jumanne panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu pale Azam Complex tutakuwa na mchezo wa kombe la Azam Sports Federation dhidi ya Polisi Tanzania. Kuna sababu ya kujificha jificha, timu inatakiwa icheze tupate match fitness ya kwenda kucheza na CR Belouizdad. Kesho inshallah tutacheza mechi yetu ya Azam Sports Federation pale Azam Complex. Na nitumie fursa hii kuwaambia wanachama na mashabiki wa Young Africans tukaribie kwa wingi, twende tukaione sumu ambayo Master Gamondi na wachezaji wetu wanaitengeneza kwa ajili ya Mwarabu. Kule Morogoro tuliwaonyesha kidogo test ya sumu ambayo tunaiandaa kwa ajili ya kumnywesha Mwarabu Benjamin Mkapa. Na kesho tunakwenda kuongeza volume nyingine pale. Kuna baa tunakwenda kuiongeza pale. Muone ni kwa kiasi gani timu iko tayari kuelekea mchezo wa Jumamosi. Kama kawaida ya standard ya Azam Complex ni shilingi 20,000 kwa VIP A, 10,000 kwa VIP B na 5,000 kwa mzunguko. Kwa hiyo mashabiki wa Young Africans, kesho tukaribie kwa wingi Azam Complex, tucheze mechi yetu ya shirikisho dhidi ya Polisi Tanzania, tuweke sawa nguvu yetu, tuweke sawa ari yetu kuelekea mchezo mkubwa wa siku ya Jumamosi dhidi ya CR Belouizdad. Hapa hakuna kulazalaza mechi hapa. Hakuna mambo ya viporo hapa. Na kama mtu anadekadeka anataka viporo, anaona ajiamini, fursa ipo, sisi tukatwanga pia na mechi zake. Kama mtu anaona anabana kidogo timu hana barua ya kupeleka bodi ya ligi, sio barua ya kuomba mechi isichezwe. Unaweza ukawaandikia tunaomba Yanga waende wakacheze mechi yetu Mwanza, tutaenda kucheza sisi, au pointi uchukue wewe. Sisi hatutaki kudekadeka. Tumekubaliana kesho tunakwenda Azam Complex kukitwanga na tutakwenda kukitwangwa. Kwenye ya Azam Sports Federation tunarudi Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi dhidi ya Belouizdad. Belouizdad wanawasili lini nchini? Kwa taarifa ambazo tumewasiliana kupitia shirikisho la mpira miguu barani Afrika CAF, Belouizdad wanatarajiwa kuingia nchini siku ya Jumatano asubuhi. Ndege yao ni majira ya saa 3 asubuhi. Kama kutakuwa na mabadiliko ya taarifa hii, ndugu zangu waandishi wa habari, tutawajuza kadri vile ambavyo tutakuwa tunapata taarifa kutoka kwao. Ila mpaka sasa hivi taarifa ya awali ambayo tuko nayo, wataingia nchini siku ya Jumatano saa 3 kamili asubuhi. Kama mnahitaji kwenda kufanya coverage siku hiyo, ni fursa nzuri kwenda pale uwanja wa ndege wa kimataifa, muende mkaone wanakuja na delegation gani na watu gani, mtakwenda kujua pale. Lakini